Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Wakati wowote mwanaume anatafuta mwanamke wa kuoa, kwa kizungu nasema when he's looking for a wife, this is what he does. Hivi ndio vile huwa anafanya, hivi ndio vile huwa anatumia, ama hizi ndio njia za mwanaume kutumia kutafuta bibi. So in case uone haya mambo kwa yule boyfriend ambaye uko na yeye, my sister, jua kuwa you are under a test and kindly listen to these points. Sikiliza kwa haya mambo ambayo nitazungumza ama nitakuelezea, kwa sababu unaweza kuwa unafanyiwa bila ya wewe kujua, na hivyo ndio vile unapata jamaa alikudinya na akakuacha, ukashindwa, kwa nini huyu msee amenifuatana na mimi hivi, amenishow vile ananipenda, alafu amenitomba, ameniwacha. It's because tabia zako ni mbaya, kuna jambo ambalo ulifanya halikumfurahisha. So wakati mwanaume anatafuta bibi ama anatafuta mwanamke wa kuoa, haya ndio mambo ambayo anafanya. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Jambo la kwanza ambalo mwanaume huwa anafanya wakati anatafuta mwanamke ama bibi, anakutuma na pesa ambazo ziko excess. Kama anajua kuna wale ambao huwa wana pretend, anajifanya hajui bei ya kitu kule kwa duka, alafu anakupatia 1,000 uende ununue kitu ambayo maybe ni ya 500 ama ni ya 200. Alafu sasa wewe kwa vile una tamaa na pesa, unaenda unajifanya kuwa hiyo bidhaa ambayo umenunua ni ya 1,000 ama ni ya 900 ama ni ya 999, then ama hata unaweza unanunua ni ya 500, but you do not give back change. That is number one. Number two, una pretend ni as if hiyo kitu iko na hiyo bei ambayo amekupatia hiyo pesa. Hiyo ni njia moja ya kujiuza kuwa hauwezi ukaaminika na financial status ama financial issues. Mambo na pesa hauwezi ukaaminika nayo. Sawa, huyo mwanaume ashakuweka nje. Kitu kidogo kama hicho kinakuweka nje. Jambo la pili, anaweka pesa kwa akaunti yako, anakutumia pesa bila hata we kuitisha, lakini sasa we na ile kiherehere yako unasema, oh, nimepata pesa, my boyfriend amenitumia pesa. Hamkuwa mmeelewana akutumia pesa ama haja kuambia amekutumia pesa utufanyie kitu fulani. Ah ah, amekutumia pesa akakwambia wacha hiyo pesa ikae hapo, just in case of anything nitaweza kuitumia, lakini anakutest wakati wewe sasa na kiherehere yako, oh, pesa iko hapa, siwezi kaa na yeye atanitumia na mimi niko na pesa yake. Unaenda unatumia, alafu unaanza kumwambia, oh babe, unajua nilikuwa na emergency nikatumia pesa. Umefeli mtihani, umefeli mtihani. Jambo lingine ambalo ata kupima nalo, he will share his secrets, na labda ni ya uongo, atakuambia siri labda ni ya uongo, na atakwambia usiambie mtu, na yeye peke yake anajua amekuambia hiyo kitu, sababu it's not true. So maybe hakuna mtu mwingine ambaye anajua, ni wewe amekwambia, lakini unfortunately anaisikia mahali pengine. You cannot keep a secret. Wewe sio msiri, huwezi ukaweka siri ya ndoa ukanyamazia. Wewe ni yule mtu utakuwa unapiga mdomo, unapiga mdomo, unapiga mdomo, unachoma mpaka familia yako ama unachoma mpaka ndoa yako, unaenda kuanika bwana yako kwa soko waziwazi. Jambo lingine Atakujifanya anataka ulale na yeye. Unajua sasa hapa ndio mahali wanawake wengi wao mnaanguka mtihani. Lakini saa zingine mimi wacha kama ni mimi nakudinya. Lakini kama mwanaume anataka kukupima, kutaka kujua kama unaweza kuwa bibi yake, jambo ambalo atakalofanya, na wanawake wengi wao wanaanguka hii mtihani, atakutest akikwambia nimekupenda, na siku ya kwanza ama siku ya pili, si twende tudinyane, ama ninataka nikupige miti. Na wewe kwa vile unafikiria kulala na yeye ndio kuprove kuwa unampenda, kuprove kuwa mapenzi na wewe, mapenzi yako kwake ni kulala na yeye, na labda yeye alikuwa anakujaribu na umefall into that trap, ndio maana atakudinya na akuachanishe hapo, alafu aanze kujiuliza mbona huyu msee amenidinya na akaniwacha. Kuna sababu mingi ambazo anaweza kuwa alikupiga kuni na akakuacha, mojawapo ndio hiyo nimekuambia. Jambo lingine ni atakuangalia nini, reactions zako wakati ako na demu mwingine, vile utarespond, vile utareact wakati unakutana na yeye ako na demu mwingine. Labda anaweza panga hata na kazini yake, anaweza panga hata na sister yake ambaye haja kuintroduce kwa wao, anajipanga na yeye alafu anajifanya kuwa yeye ni demu yake, anajishika, yani anashikwa, anakuwa na ile situation yenye anakuwa ni kama ni demu yake. Alafu sasa wewe na fitina zako ama na wivu wako unakuja na vita, unamuattack. Atakuwa amejua wewe sio mtu ambaye unaweza handle mtu ambaye umekutana na yeye maybe wako kikazi ama wako kwa situation fulani, wewe hutaki kujua wako katika hali gani, wewe unatoka huko ukileta vita. Number 5 ama ni number 8, buy, atakununulia anything cheap. Na wademu wengi wanakuanga wako hivyo. Sasa hii ni nini umeniletea? I thought you were going to buy me a car. Eh? Umeniletea maua, umeniletea mkate. I thought birthday yangu utanipeleka au tunifanyie kitu fulani. Umefail mtihani. No man is looking for an expensive woman that does not want to save. The only thing that she wants is to expend, is to spend. No man wants a woman who overuses ama ni does an over expenditures. Ule mwanamke ambaye hajui kusave, ila anataka mwanamke ambaye anajua kusave, sio mwanamke ambaye ana overspend. Ye kazi yake ni kuspend, not even kusave or kubring in or kufikiria kama kuna future. Jambo lingine ni yule mwanaume atakutest your anger management. Anger management yako iko vipi? Ukiwa umekasirika unafikia wapi? Level yako iko vipi wakati unakasirika, unaleta vita? How do you manage your anger? Hiyo ndio mwanaume atakupima nayo aone vile we ubehave, vile we ureact wakati umekasirika. Do you go around abusing people? That is kupimwa. Jambo lingine ambalo mwanaume anakupima nayo, how you behave with his relatives. Una behave vipi ukiwa na mandugu zake, ukiwa na madada zake, labda hata haja kuintroduce kwa wao, lakini atakuja na wao, wewe aone tu vile uta behave, vile uta react. Jambo lingine sasa hii kuna wanawake wenye wamezoea kuitisha pizza, kuitisha sijui Glovo, kuitisha chakula za hoteli pretending kuwa wamepika. Saa zile mzee ameenda kazi, anajifanya ati yeye alipika, kumbe aliitisha kutoka wapi? Kutoka wakina Glovo ama wakina nani. Sasa ataangalia kama kweli unajua kupika. Siku ile mmeshinda naye kwa nyumba unapika takataka tu. Wanaume hawapendi wanawake ambao hawajui kupika.
Mwanaume ataketi na wewe mfanye, yani akwambie, "By the way, I was thinking doing this, doing this, what do you think?" Atakuangalia what opinions you make and what decisions you make or what decisions you take. Kama wewe ni mtu wa kuchukua hatua za haraka haraka bila kupima, bila kuangalia hii inakupeleka wapi, hii itakuwaje ukireact, hii itafanya nini ukifanya hivi, itakuwaje, your decisions does not match what he is looking for, then you are out of the racing game. Sijui kama umenipata. See you in my next video. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?